Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Mange Kimambi, Harmonize pamoja na Anjella. Bana, sasa hivi Harmonize amekuwa watu au watu walio wengi wanaamini kabisa ni mtu ambaye ananunua views. Hasasa Mange Kimambi ni mtu ameshakuwa hamwamini kabisa Harmonize katika views wake, anahisi kabisa, anahisi kwa asilimia 100 huyu mshikaji ananunua views. Na hii tena imekuja kuwashtua watu baada ya kuonekana ngoma ya msanii wake Anjella ilikuwa na siku moja ikiwa na watu 200,000, lakini sasa cha kushangaza mabadiliko yametokea ghafla na kwa sasa ina 900,000 na kama 70,000. Mara mwisho kuingia mimi kuangalia ilikuwa na 970,000. Kwa hiyo huenda baadaye ikafikisha milioni 1. Kwa hiyo kuingia ukakuta na milioni 1, usiseme kwamba mbona nimekudanganya. Nimekwambia kwa muda mimi nimeingia ilikuwa na 970,000, kwa hiyo bado kama 30,000 kufikisha 1 million. Sasa Kalima Story yeye ameposti na kusema kwamba Konde Gang wanafujo, ila Konde Gang wanafujo nyie ni hatari, afu akacheka sana. Mange Kimambi akawa amekuja kutoa ya kwake la moyoni na akiamini kabisa Harmonize alichokifanya ni kugush, anawadanganyisha watu kwamba anapendwa na ana mashabiki na anapendwa, kumbe ni uongo, ananunua views. Kwa Mange Kimambi tumeshaona sio mara ya kwanza, tuweza kuona kwa ngoma yake ya Sandakalawe aliweza kutolea ufafanuzi kusema kwamba Harmonize kanunua views. Akatoa tena kwenye ngoma ya msanii wake Killy ambayo ilikuwa imetoka hivi juzi kati, akasema kwamba Harmonize kanunua views. Tena na Anjella, Mange Kimambi pia ameweza kusema kwamba kanunua views. Sasa kitu hiki inabidi Harmonize aje akitolea ufafanuzi na aseme kwamba jamani, huwa sinunui views, nafanya moja mbili tatu na sio kununua views wala kuwa na maroboti, kwa sababu kila siku atakuwa image inazidi kuchafuka, wanakuwa wanamuongea kwamba ananunua views, itafika mpaka mtaani. YouTube akionekana Harmonize, wasanii mashabiki zake waona kwamba imetembea, watasema kwamba amenunua views, kwa sababu ni issue watu wanaiongea na yeye mwenyewe hataki kuja kuitolea ufafanuzi, anakaa kimya. Kwa hiyo akitolea ufafanuzi kidogo at least inasaidia watu watakuwa wametoa hope mashabiki zake, kwa sababu mashabiki wanakuwa ndio wanajisikia vibaya, wanaumia kwamba msanii wao ananunua views. Kwa hiyo it's better Harmonize akaja akaielezea kitu akasema jamani ni moja mbili tatu na sio kwamba ananunua views, ili kuweza kuondoka kasi uliopo. Mange Kimambi amekuja kwa Kalima Story na kusema kwamba hivi sasa anahisi anamdanganya nani? Kwamba hivi sasa anahisi anamdanganya nani? Afu akashika kichwa, yani maana yake anawaza sema ni huyu kijana ananunua views afu anahisi kama vile anatudanganya sisi mashabiki zake, sio? Baada ya kusema hivyo Mange Kimambi, comment zimekuwa ni nyingi kwake, hapa replies zimekuwa ni nyingi. Nasema kwamba bora dada mwambie wanapoteza wateja wa bidhaa yao kwa ujinga huu, bidhaa inapotea bila kujua. Unasema kwamba Mange Kimambi ni robot hilo, anasema labda mamake ndo anamdanganya, lakini sisi tuna akili zetu. Unasema kwamba Mange Kimambi, anti nipe hongera mimi kwa kuzaliwa pia nakupenda. Eti mtoto G mtoto wa Majizo na Lulu jamani. Unasema kwamba Mange Kimambi aoneshe audio ina views wangapi, sio video, ili tuweze kumwamini. Unasema kwamba Mange Kimambi umezidi ujuaji na wewe kila siku wewe una kila kitu unakijua. Unasema kwamba Mange Kimambi unateseka ukiwa wapi? Unasema kwamba Mange Kimambi, wajinga hao, endelea tu, waendelee tu kujifariji wao, lakini sisi tunajua ukweli hawezi kufikisha views hao. Unasema kwamba Mange Kimambi kwendra na wewe kila kitu kudanganya, au wewe mwenyewe kufanya ukweli yu wapi? Hata dai anadanganya, sijui hizo gari zake zinakupa jamani. Unasema kwamba si ulimfundisha mwenyewe anapita ulipopita brother. Unasema kwamba acha unazi wewe Mange Kimambi. Anasema kwamba Mange Kimambi kwani wewe inakuhusu nini? Unasema kwamba Mange Kimambi acha roho mbaya, we dada unaboa kama nini, badala ujenge kila siku ni kubomoa. Huyu anasema kwamba kajifunza kwa mwalimu wake Diamond Platnumz. Anasema Mange Kimambi unaweza ukujikuta ni bingwa wa kufikiria lakini ukawa ni bwege wa maamuzi, halafu ni mbaya sana kujifanya unajua kila kitu. Unasema kwamba Mange Kimambi haueleweki. Ulisema tuangalie kwenye trending na likes, tusiangalie views. Unakela sasa, tunashindwa kukuamini, kila siku unabadilika badilika. Unasema kwamba Mange Kimambi mshauri aache upuzi huo, wanajidanganya wenyewe. Huyu anasema kwamba Mange Kimambi, Harmonize muziki umemshinda ndio maana na force kila kitu. Huyu anasema kwamba Mange Kimambi haiwezekani kununua views, wewe acha ushamba.
Ingekuwa inafaa, unadhani msanii gani asingekuwa ananunua kuanzia Bongo mpaka Ulaya? Hapo YouTube pasingekalika, ungekuta watu wana bii za kutosha. Kama sio sisi basi hata Ulaya. Ila Ulaya msanii akifikisha 3 milioni per day anafurahi baraa. Ingewezekana hakuna ambaye angeacha kununua views. So acha kumchafua mwenzio, kama hujui funga hilo domo lako, we filimbi ya kipale. Basi kwamba hata mimi nashangaa dada yangu, anachekesha sana huyu jamaa. Nasema kwamba wanajidanganya wenyewe, Kalimasoli unaitwa huku. Nasema Mange Kimambi, na we Mange usijifanye unajua kila kitu, mwache maneno bana. Ka mmemshikia hayo maroboti kila siku, maroboti maroboti maroboti. Nyimbo ni nzuri, ndio maana watu wanatazama, inafikisha views wengi. Nasema kwamba Mange Kimambi kila anaibisha aende akaangalie Sandakalayo kwa macho yangu niligundua ikiongezeka 600,000 views ndani ya usiku mmoja. Kisha siku iliyofuata muda kama huo ikawa imeongezeka 100,000 only. Nasema kwamba anamdanganya nani sasa jamani? Basi kwamba Mange Kimambi, kudanganya nini sasa hapo? Acha roho mbaya wewe. Wanaongoza kwa kununua views ni hao Wasafi, unakuta ana views milioni 150 ila likes 20,000. Basi kwamba umeona view, umeona, asema kwamba umeona jamani, asema kwamba Mange Kimambi, asema Mange Kimambi, you have talk my red is nini hapa? Anasema kwamba Mange Kimambi just prove for us kama kweli kanunua. Anasema kwamba Mange Kimambi atuonyeshe anavyonunua. We kila siku nasema ananunua views ila hujawahi kutuambia wananunuaje. Anza kuamini naanza kuamini wewe kwamba ni muongo muongo na una taarifa za ukweli. Unasema kwamba Mange Kimambi, mwanzo nilipenda sana Harmonize na nilitamani afanikiwe kupitia Wasafi, ila siku hizi kawa kama mwehu hivi, anatumia nguvu nyingi kujilinganisha, badala yake ni vizuri kwenye mziki. Ni mzuri jamani. Wanasema kwamba Mange Kimambi inawezekana viewers 1M kwa siku then trending namba 9 na mwisho wa siku namba 1 haufiki. Kuna kuwa na shida gani? Wanasema kwamba Mange Kimambi, wabongo mna chuki binafsi isiyo na maana, alafu kwenye hao hao ndo mnasema mambo ya uzalendo. Kwani kuna ajabu gani hiki nchi kama Tanzania ambayo ina watu milioni 60, mtu kuimba nyimbo nzuri kama hiyo alafu ikatazamwa mara milioni kwa masaa zaidi ya 24? Jamani, tunaandika vitu vigumu hapa, lakini olo ni olo, watu wanalalamika, wengine wanamwambia Mange Kimambi wewe ni muongo, wewe ni mnafiki. Anasema kwamba Mange Kimambi, sasa wewe na wewe nimeanza kuhisi kumbe hujielewi kwa wakati Mondi. Haya, mbona nilikuwa hamshangilii, ila kwa sasa hivi Konde Boy mnaanza kusema kwamba ananunua views. Unaona maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tukutane nao. Kwa taarifa zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.